Chama cha wachapishaji vitabu cha Kenya kimeunga mkono pendekezo la kubuni jopo kazi la serikali la kuchunguza mtaala mpya wa masomo. Mwenyekiti wa chama hicho Kiarie Kamau amesema wana maoni mengi ambayo wanataka kuwasilisha kwa jopo hilo. Kulingana na chama hicho, ushiriki wa umma na uhamasishaji wa wadau unapaswa kupewa kipaumbele katika kuimarisha mfumo wa elimu ambao umechukua mahala pa ule wa 8-4-4.
Wa siku ya kuapishwa kwake, Rais William Ruto aliahidi kuchunguzwa kwa mtaala mpya wa masomo ambao umeibua hisia mbalimbali kuhusu manufaa yake na utekelezaji kwa wakati ufaao. Chama cha wachapishaji vitabu nchini kimesema kuimarishwa kwa mtaala mpya wa masomo na utekelezaji wake kumewadia wakati ufaao.
Lakini sina script zako.
We are all in a transition and we welcome the new task force which is going to be put in place.
Nitakupatia, nikupe iPad, chukua iPad.
And as publishers, we are ready to give our input to ensure that our children get the best education to build their future.
Mtaala huu unaofahamika kama 26333 ulianzishwa mwaka 2017 kuchukua mahala pa ule wa 8-4-4 ambao umetumika kwa miaka 32.
CBC is perhaps the best curriculum in this part of the world, and we know that it will prepare the learners for the challenges that inform the 21st century, and it is the road towards the first world.
From the mouth, the food is taken.
Wanafunzi wa kwanza wa gredi ya 6 wanatarajiwa kujiunga na Junior High School mwezi Januari mwaka ujao, ilhali darasa la mwisho la 8-4-4 litafanya mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha 4 mwaka 2027. Mwenyekiti wa chama cha wachapishaji vitabu nchini Kiarie Kamau amekariri kwamba ili mtaala huo mpya wa masomo ufaulu, wadau wote muhimu wa sekta ya elimu sharti washirikishwe.
The country was very ripe for CBC, and the publishers welcome and resonate with CBC. It helps in terms of critical thinking, producing learners who are able to think critically, learners who are able to be creative and innovative.
And we look forward to work with KPA to ensure that we become partners in every of the book fairs from now onwards, participate. We are not competing with anybody else. The books we're bringing up.
Alisema hayo kabla maonyesho ya kimataifa ya vitabu ya mwaka huu yatakayoanza Jumatano ijayo tarehe 28 mwezi huu na kumalizika Jumapili tarehe 2 mwezi Oktoba katika Sarit Center jijini Nairobi.